Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya kipindi chako murwa cha televisheni.
Kwa mara nyingine tumezuru kote nchini Kenya kukutana na wakulima wenye bidii
Tunawasherehekea kwa kuwapa mbinu na maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata hali ya hewa inapozidi kubadilika,
Tunawapa msaada wanaohitaji kuzalisha zaidi
wapate mavuno zaidi.
na waongeze kipato chao,
Tunakutana na jamii zao na kuingia jikoni mwao kuchambua wao wala nini, kinatoka wapi na ni jinsi gani kinaweza kupikwa visafi, haraka, yenye afya na kwa bei nafuu.
na wakati huo huo kuongeza virutubishi kwa jamii,
Tutaona jinsi wakulima kote katika kanda hili watanufaika kutokana na mashauri ya wataalamu wetu.
huku wakijifunza baina yao kwa kila njia.
Jiunge nasi katika safari hizi na jumuika katika uzoefu wa wakulima huku wakiboresha mashamba yao
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Mtazamaji mpendwa, tungependa kukujulisha kwamba kipindi hiki kilirekodiwa kabla ya kuzuka kwa ugonjwa hatari wa korona katika Kenya na Tanzania. Jambo na karibu.
kwenye Shamba Shape Up.
Wiki hii tumeandalia kipindi maalum.
Naam, na katika hii ripoti nataka kujijuza mengi kuhusu jinsi ambavyo nyama inaandaliwa kiwandani hadi mahali ambapo itauzwa pale dukani.
Haya basi, Karo, tuonane baadaye.
Baadaye Tony, sitachelewa.
Usichelewe.
Wakati Tony anawasiliana na mkulima wetu, nakutana na Edwin Aziz, afisa wa uzalishaji kwenye kichinjio kwa ajili ya ripoti yangu maalum kuhusu viwango vya nyama. Nataka kujua nini kinatokea kwenye nyama kuanzia inapotoka kwenye mashamba ya wakulima mpaka inapofika kwenye sehemu ya mauzo katika maduka makubwa. Ili nielewe kinachoendelea, Edwin ananipeleka matembezi ya hatua zote za kusindika nyama. Lazima niseme nimefurahia sana kuona juhudi zote na kazi ngumu inayofanyika kuweka nyama kuwa safi na ya afya njema. Edwin, naona mnafanya kazi nzuri sana hapa.
Yes. Asante.
Kwanza kabisa mimi kile ambacho kimenifurahisha ni usafi.
Usafi.
Hali ya usafi hapa ni hali ya juu.
Usafi ni kati ya pillars muhimu sana kwa kazi ya nyama. Nyama ni kitu, it's a sensitive part.
Naam.
Meat is sensitive. Actually tutaanzia nyama zetu tukipokea zinakuja zikiwa chilled. 4 degrees is the best ya kureceive nyama zetu. Lazima tu maintain your temperature hadi wakati itafika kwa displays
Na mnahakikisha hivyo kila siku.
kila siku.
Naam.
Hiyo ni ku maintain hiyo temperature ya nyama isi iwe kuwe exposed kwa higher temperatures yenye itafanya bacteria ku grow on it, of which itakuwa harmful kwa customer.
Edwin amenionyesha jinsi nyama inavyowekwa baridi kupitia hatua tofauti za uzalishaji. Inaitwa mnyororo wa baridi, yani the cold chain. Kwanza, sehemu ya mapokezi. Hata nyama inapofika kutoka machinjioni ina baridi kama ya jokofu, imebarafishwa, kwani inasafirishwa kwenye magari yenye jokofu. Kisha kwenye sehemu ya kuning'iniza. Hapa nyama inabaki baridi inaponing'inia, kuboresha ladha na uhalisia wa umbo wake. Kisha sehemu ya kusindika. Hapa ndio kwenye baridi sana. Hapa ndipo nyama inakatwa na vipande tofauti vya nyama vinaandaliwa. Hapa ningevaa nguo zinazonipa joto kama ningekuwa nafanya kazi hapa. Mwisho, eneo la kutoa mzigo. Hapa ndio ambapo nyama inapakiwa tayari kupelekwa kwa maduka. Hapa pia kuna baridi. Lakini kuna sababu ya hii baridi yote. Hali hii ya ubaridi inazuia wadudu au bakteria wowote waharibifu kutovamia nyama, hivyo inakuwa kamili kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini hii inachukua muda gani kufanya kazi hii yote?
Sasa baada ya kufanyiwa production tunachukua muda mfupi sana kuassemble na kuweka ndani ya gari na kuziachilia ziende kwa duka. Along the nini zote zinapata baridi hadi kwa duka ya mwisho.
Kwa hivyo nyama haiwezi pitisha siku 5 hapa.
Haiwezi pitisha, si hata hapa kwa displays.
Kwa displays siku 5.
Yeah. Yeah, imeisha.
Kwa hivyo nyama inauzwa ikiwa bado fresh fresh.
Yeah.
Sawa basi, lakini nataka kujua nyama inawekwa kuwa safi?
So tunajaribu sana kuwa safi na kuhakikisha kuwa nothing ama hakuna chochote kinakuja to contact na nyama kabla ifike kwa.
Chochote ambacho kinaweza kuharibu nyama yenu.
Exactly.
Naam.
Yeah. Na quality ya nyama yetu ni dhihirisho wazi, imeonekana hata kwa display zetu za dukani.
Naam.
Ile quality yenye mnapata hapa is still the same quality. Freshness yenye inatoka hapa is still the same freshness.
Kwa hivyo huenda pengine mkulima ama customer amepata shida na batch fulani.
Yes.
Anaweza fuatilia na ajue nyama ilikuja lini, ilitoka wapi.
Actually inafuatiliwa vizuri sana. Kwa uhakika nyama yote ambayo inaingia kwa plant inapatiwa number.
Naam.
Na hiyo batch number ni kuwa itatusaidia for traceability purposes.
Pole. Yaani mtu anaweza kujua hii nyama ilikuja lini na ilichukuliwa wapi na
Yeah. Actually, batch number ikitengenezwa ni kitu inawekwa kwa system. Date yenye ilireceiviwa, truck registration number, temperature of the truck wakati nyama ilikuwa inakuja, the driver's name wakati alikuwa analeta na time yenye alileta.
Poa. Ambaye aliingia.
Hiyo ndio inaleta batch number. All the way hadi siku yenye ilitoka na supplier mwenye alileta to the main carcass yenye ilikuwa na hiyo shida.
Hilo ni jambo la kuridhisha sana.
Asante.
Hivi majuzi katika televisheni tumeona kwamba watu wamekuwa na changamoto sana.
Yes.
Wanasema pengine kuna preservatives ambazo mnaongeza. Hii swala wewe una yapi ya kusema?
Mimi mwenyewe naweza hakikishia customers wetu vile mimi nimetrainiwa na nimeona processes zetu na tumewaonyesha ni wazi venye iliingia na ndio itatoka, hakuna kitu yote inafanywa kwa nyama kuongeza shelf life.
Naam.
Asante sana, asante sana.
Sawa sawa. Asante sana.
Okay, thanks.
Aya.
Najua mumevutiwa sana na yote haya. Wakulima, hakikisheni kwamba siku zote unalisha ng'ombe wako vizuri na wenye afya. Kama mlivyoona, nyama inayouzwa kwenye meza ya mauzo inaweza kufuatiliwa mpaka shambani mwako ilipotoka. Lakini sasa naenda kukutana na Tony. Bado nasikia baridi kutokana na kuwa ndani ya kituo cha usindikaji.
Karo, nilikuwa natazama ripoti yako. Kazi mzuri sana. Lakini bila shaka baridi imekuzidi.
Tony, baridi ile iko huko ndani.
Ulikuwa unajikaza lakini baridi.
Baridi ni nyingi, lakini unajua wanaiita nini? Kuhifadhi ubaridi, yani keeping the cold chain intact. Inamaanisha nyama inafika fresh pale ambapo inauzwa.
Kazi nzuri hiyo, lakini pia kuna wakulima ambao wanatungojea tufanye kazi. Haya basi twende kazi, twende kazi. Utapata joto kwenye gari. Twende, twende, twende.
Tuko hapa leo tunamtembelea Mburu Njoroge na mkewe Magdalene, lakini ni kijana wao Peter anayefanya kazi nyingi na atatuonyesha shamba.
Mami. Habari.
Habari ya mama?
Haya, tumefika hapa.
Tuoneshe shamba yetu.
Twende kwa shamba.
Haya, sawa.
Haya, tutaonana baadaye.
Baadaye.
Sawa sawa, asante. Twende kwa shamba.
Shamba la jamii ya Peter lina ukubwa wa ekari 8 kwenye mandhari mazuri ya milima ya Thika.
Na ni pazuri kwa kupanda maparachichi. Tony, napenda maparachichi.
Na huu ndio msimu wa mwisho wa mahindi, muda wa kuanza kupanda tena kwa ajili ya mvua fupi. Karo.
Lakini nafikiri tunaweza kusaidia upande wa jikoni, Tony. Kuna moshi sana.
Peter, shamba nzuri. Lakini katika kila shamba kuna changamoto.
Hii shamba yangu kwa hii miti haitoi matunda mzuri.
Hii ni tunda la avocado.
Parachichi, Avocado yako na sijui kama ni ugonjwa ama ni nini, nisaidieni.
Sawa sawa.
Peter, sisi kama wanawake tumetembelea hapo jikoni, tunaangalia na tunaona.
Huko jikoni kulikuwa na moshi sana. Huyu dadangu anapika, anatoa makamazi, anakohoa. Nataka msaidie.
Kwa hivyo Peter, kama utaturuhusu, wacha tuanze kazi kwa sababu kazi ni nyingi sana.
Yeah. Asante.
Sawa,
Haya.
Sawa.
tuonane baadaye.
Asante.
Sawa sawa Peter.
Haya.
Asante.
Tufunge hema na kuanza kazi.
Kazi yetu ya kwanza shambani, tunaenda kukutana na Bridget Mwangi kutoka Olivado. Tunataka kumsaidia Peter na miparachichi yake. Maparachichi ni biashara kubwa kwenye hili shamba. Wana miti 150 na kila mti unazalisha takriban matunda 1000 na ni ya asili pia. Sio ubaya hata. Lakini kuna tatizo. Baadhi ya miti inaonyesha dalili ya ugonjwa.
Hebu niambie, ulianza kulima wa avocado siku gani?
Nimelima kwa miaka 30 hivi. Matunda sio mzuri.
Una bahati manake tuko na mtaalam. Bridget, unaweza una ugonjwa wote.
Iko na ugonjwa. Ugonjwa wenyewe sijui Kiswahili nitawaita nini. Tunaita Phytophthora cinnamomi.
Waitwaje na Kiingereza?
Ni ugonjwa wa mizizi, inaanza kuoza. Na ukiangalia matawi yake haina ile kara yake. Ya kijani kibichi. Hii imekuwa ingine iko yellow. Haya, ukiangalia hiyo upande haina matawi, matawi ni kidogo, matunda ingine ni kidogo, ingine ni kubwa.
Na matunda yameanguka.
Haileti bidii kabisa, juu haina ile sura yake. Na inaweza sambaza hiyo ugonjwa kwa miti ingine yenye karibu
Kwa nini unasambazwa na nini?
na maji. Ukiangalia shamba yake imeteremka, kwa hivyo maji inaweza toka kwa hii mti, mvua ikinyesha iteremke iende kwa mti ingine.
Kwa mteremko. Kwa hivyo kuzuia ugonjwa huu, wakulima au mkulima wetu Peter hapa anafaa kuzingatia nini?
Kitu ya maana sana si kwa Peter peke yake, kwa kila mkulima mwenye anapanda hii miche anapaswa angalie mahali ananunua miche yake.
Aha.
Tena unaangalia ile nasari unanunua parachichi zako inakaaje.
Cha muhimu ni kutafuta miche ambayo imeidhinishwa. Sawa sawa. Sasa tuangalie huu mti. Sasa huu kazi yake imemalizika au anaweza utibu, atafanya nini?
Kuna wakulima mara mbili kama Peter ananiambia tumie madawa kwa hii shamba yake, kwa hivyo hatuwezi tumia madawa yote hapa. Ile kitu tutafanya, tutapanda mche mwingine, lakini hatutapanda karibu na hii mche. Tutafuta mahali tupande mahali hakuna ugonjwa.
Ah, sawa sawa. Peter utatuonesha.
Sawa sawa. Nitamuonyesha.
Twende basi tuone ni wapi.
Twende.
Peter inabidi akate miti yake gonjwa, lakini anaweza kupanda mipya, bora tu sio karibu na pale walipokuwa wa awali. Tayari kuna mahali kumeandaliwa kwa ajili yetu. Kuzuia tatizo kujirudia, tumemletea Peter miche isiyo na ugonjwa. Inatoka kwenye kitalu kilichothibitishwa ili Peter aweze kuwa na uhakika inapoota hakutakuwa na shida ya kuoza mizizi. Sasa hebu tuone namna bora ya kuipanda.
Aha, kimo cha shimo 2 kwa 2.
Ni 2 kwa 2. 2 kwa 2.
Bridget, hiyo ni sawa?
Niko sawa kabisa.
Unapopanda miparachichi, kwanza chimba shimo la upana wa futi 2 kwa upana na kina cha futi 2. Tenganisha udongo wa juu kutoka kwenye udongo wa chini. Changanya vema udongo wa juu na samadi iliyooza vema. Ongeza mbolea kama 2020. Changanya gramu 120 kwa kila miti kwenye mchanganyiko wako wa udongo. Kisha rudisha mchanganyiko wa udongo kwenye shimo. Shimo likishajaa, weka nafasi kidogo kwa ajili ya mche tayari kuingizwa. Kisha kata na utoe mfuko wa plastiki uliofunika mizizi ya miche. Weka mche kwenye shimo ndogo uliotengeneza na imarisha udongo pembezoni. Ni vema kupanda kipindi cha mvua, lakini kama sivyo, mwagilia maji mmea vema kuupa mwanzo mzuri. Kama ukipata miche iliyothibitishwa iliyoungwa vizuri, basi ndani ya miaka 2.5 mpaka 3 utapata miparachichi yako ya kwanza yasiyo na magonjwa. Kama hauna miti mahuluku au asilia na unatafuta kemikali ya kudhibiti kuoza kwa mizizi yako, wasiliana na iShamba. Sasa lazima nimtahadharishe Karo kuhusu haya magonjwa ya parachichi.
Hey.
He, vipi Tony? Mambo imekuwa
Karo, Phytophthora.
sasa hiyo nini?
Phytophthora inaharibu sana avocado au parachichi za wakulima.
Tony.
Wanapata mavuno kidogo, alafu avocado inakuwa ndogo.
Aha, nimekupata. Yaani unaongelea kuoza kwa mizizi. Si ungesema hivyo.
Ah, ningesema hivyo.
Baada ya muda mchache,
Jinsi ya kuandaa shamba kwa ajili ya kupanda mahindi.
Na kuokoa muda na pesa kupika na jiko la presha la umeme.
Karibu tena.
kwenye Shamba Shape Up.
Tuko Thika na tunawatembelea Mburu Njoroge na kijana wake Peter,
Tumejua yote yanayohusu usindikaji nyama.
na jinsi ya kupanda maparachichi isiyo na ugonjwa
Lakini pia tunataka kujua kuhusu kuandaa shamba kwa ajili ya kupanda nafaka kama mahindi.
na namna ya kupika kwa unafuu, usafi na haraka kwa kutumia jiko la presha la umeme.
Na haya basi, bila kupoteza wakati wowote, twende kazi Karo.
Twende kazi.
Kazi yangu inayofuata ni kumsaidia Peter na mahindi yake. Tumemwalika Josephat Musenze kutoka Pafid kutuonyesha jinsi ya kupata mavuno mengi kutumia kanuni za kilimo hifadhi.
Sasa Peter, hapa inaonekana ulipata mapato mazuri, mazao mazuri.
Hapana, tukupata mazao mazuri.
Kwa nini upati mazao mazuri?
Sijui kama ni mchanga ama ni nini.
Anapaswa kufanya nini?
So anapaswa kutumia kilimo inaitwa kilimo hifadhi ambayo itamsaidia kupata mavuno mengi.
Kilimo hifadhi ni nini?
Kilimo hifadhi, Karo, ni ile ukulima ambapo unatumia mbinu tatu. Ya kwanza, kutosumbua mchanga. Unaguza tu mahali unaweka mbegu na fertilizer ama mbegu na manure, na ni lazima uende ufunje ile sehemu ngumu.
Kanuni ya kwanza, lima tu pale unapotaka kupanda na chimba kina cha kutosha kuvunja safu mgumu ya udongo. Safu ya udongo inaokolea na kuwa ngumu na kuizuia maji yasifike kwenye mizizi ya mmea wako.
Ya pili ni kufanya kupindua mimea. Ikiwa umepanda mahindi hii season, ile season nyingine unapanda nini? Legume kama bosho ama maharage.
Utapata ya kwamba legume itaongezea rutuba kwa mchanga yako.
Naam.
Na pia itafunja zile sako za magonjwa ya mimea.
Kweli.
Yeah.
Okay.
Ya tatu ni kutotoa hii mabaki ya chakula.
Kweli kabisa. Na hicho ndicho atakwenda kutuonesha Josephat, namna ya kufanikisha kubakisha mabaki ya shamba, yani kuweka udongo kuwa na unyevu. Tunaanza kwa kuamua tunafanya nini na mabaki ya mavuno ya msimu uliopita.
Akifuna anatoa kidogo na hiyo ingine anapelekea ng'ombe. Kwa sababu najua mkulima saa yangu yote anakuambia ng'ombe yangu atakuwa nini? Unakatia kidogo unapelekea ng'ombe na ingine anabakisha shamba. Kwa mfano Peter, tumuulize majani ya mahindi. Unaipeleka wapi?
Kama kuitupa tu.
Kuitupa. Au uiache kwa shamba?
Haituachi kwa shamba, tunaiacha tu.
Sasa unaona, sasa unaenda unachukua, ni kama tu unapokonya mtoto chakula, unaenda unaitupa. Ikiwa anapelekea ng'ombe, anakata hapo. Hii anapelekea ng'ombe, hii ingine baki.
Sawa sawa.
Ikiwa apelekei ng'ombe, hii inalala hapo katikati.
Inalala hapo katikati.
Hiyo itatusaidia hata mvua ikinyesha, mchanga wako pia haitaenda mahali. Itakuwa imesimama hapo tu. Na hapo kutakuwa na rutuba mingi.
Mingi.
Vizuri kabisa. Kuchukua tu sehemu ya juu ya vishina vya mahindi na iliyo nyororo na kuacha mengine shambani inamaanisha ng'ombe wako watakuwa na furaha na udongo wako umelindwa. Sasa Josephat anaenda kutuonesha kwa matendo namna ya kupanda bila kusumbua udongo sana.
Ukiangalia hapa niko na majembe mbili. Lakini tunasema ile kwa doko ndio mzuri kwa sababu hautasumbua mchanga mingi.
Mingi.
Kutumia jembe dogo inamaanisha mashimo hayatakuwa mapana sana. Sasa kuhakikisha mahindi yanapandwa kwenye mstari ulionyooka, Josephat anatumia kamba iliyofungwa vialama kama mwongozo kila sentimita 70 kuashiria umbali wa kila shimo linalopaswa kuchimbwa.
Kwenda chini ambao tutaenda sasa, kwenda chini inapaswa kuwa sentimita 15 mpaka 20.
Mpaka 20.
20. Na shimo letu urefu inapaswa kuwa
Sentimita
35.
35 karo. Na tunasema hii kutayarisha shamba tunapaswa kuifanya wakati wa jua.
wa jua,
Kwa nini?
Ili kazi ikuwe rahisi.
Tumia kalamu kama mwongozo wa haraka. Hakikisha una kina sahihi, sentimita 20 na urefu sahihi pia.
So tumekubaliana urefu ni Peter,
Urefu ni 35.
35.
Na kwenda chini
15 to 15 na 20.
15 mpaka 20.
Upana ya shimo.
Upana wa jembe.
Upana wa jembe.
Good.
Hebu turudie. Chimba mashimo za kina ya sentimita 20, urefu wa sentimita 35 na ukubwa wa sentimita 15 mzunguko au upana wa jembe la kawaida. Mashimo yatakaa hivi. Sasa twende kwa mshororo mwingine. Kutoka kwa mshororo mmoja hadi mwingine ni sentimita 75. Unaweza tumia jembe lako kupimia, kwani mpini wa jembe la kawaida huwa sentimita 75. Hakikisha umechimba shimo lako upande wa chini wa kamba ili upate sentimita 75 kati ya mishororo.
Sasa ikiwa ipo, Peter, uko tayari kwa kupanda.
Kwa kupanda.
Safi kabisa. Mwaka ujao mavuno mengi.
Jambo na karibu kwa kitengo maalum cha Shamba Shape Up cha Q&A, swali na jibu. Na leo tunataka kufafanua zaidi ni kipi cha ukweli na ni yapi ya uongo kuhusu mada yetu kuu leo ya ugonjwa wa COVID-19. Na kutusaidia kuchambua na kufafanua hayo ni Daktari Mark Hoken na Doris Naitore, mhudumu wa afya. Watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wanaweza kuwa wagonjwa zaidi wakipata ugonjwa huu wa corona.
Tony, inategemea na kinga ya mwili. Watu wengi ambao wanaishi na virusi wanameza dawa inavyoagizwa kila siku, na kinga ya mwili ni sawa. Kwa hawa hakuna uwezo zaidi ya kupata corona. Lakini kwa watu ambao hawamezi dawa vizuri, wanasahau kumeza ama wamewacha dawa, kinga ya mwili inaweza kwa chini na hawa wanaweza kupata corona rahisi na kupata ugonjwa zaidi.
Na madawa ya antiretroviral ART yanaweza kumsaidia mtu kutopata ugonjwa huu wa corona.
Ilikuwa tumaini yetu kwamba dawa ya virusi vya ukimwi ingeweza kusaidia ugonjwa wa COVID, lakini inaonekana haziwezi kusaidia ugonjwa wa COVID.
Madawa ya antibiotics yanaweza msaidia mtu kujikinga au kuponya ugonjwa huu wa corona.
Wakulima wanafaa wajue huwezi tumia antibiotics kutibu ama kuzuia COVID-19. Hainanga matibabu na hufai kutumia antibiotic ndio uweze kuzuia COVID-19.
Watu wanawezaje kukomesha unyanyapaa au stigma dhidi ya watu wale ambao wako na ugonjwa huu wa corona?
Ni mzuri na muhimu kusaidia watu wenye wako wagonjwa na COVID-19 na familia zao. Ni mzuri kuwaonesha mapenzi na upendo wenu na kukaa mkiwapigia simu na kukaa na hao vizuri kwa familia na kwa community.
Asante sana daktari na asante sana Doris. Na tunakushukuru pia kwa kuungana nasi na tutaonana wakati mwingine. Kama una swali kuhusu COVID-19, wasiliana nasi kwa kupiga simu au ujumbe mfupi kwa nambari 0748153120. Kazi yangu ya mwisho siku ya leo ni kumsaidia Dorcas, dadake Peter jikoni. Anatumia jiko la kuni la wazi. Moshi kutoka jikoni ni moja kinachosababisha vifo vingi baina ya watoto na kina mama Afrika. Tunataka kuitambulisha familia hii kwenye suluhisho bora zaidi. Oh, moshi ni mwingi sana. Muda wa mimi na Peter tumuokoe Dorcas na tumpeleke kwenye nyumba kukutana na Agnes, mtaalamu wetu kutoka Jikoni Magic na jiko lake nzuri la presha. Hey, huu moshi unaathiri wakulima kivipi?
Afya yao inadhurika. Alafu tena sasa ukitumia hii pressure cooker inamaanisha utakuwa unahifadhi pesa zako. Ukipika tuseme chakula kama hiki cha leo, githeri, muthokoi ama maharagwe, inakukula pesa ngapi jikoni kwako?
Kwa kununua kuni.
Ya, kwa kununua kuni.
Natumia kama 200 hivi. Ndio chakula iwe tayari.
Hiyo ni pesa nyingi. Kwa hivyo inamaanisha hata kwa wiki ikienda kuisha umetumia 1400. Hiyo pesa nyingi kwa chakula tu. Haya, sasa hii pressure cooker kuivisha chakula kama hiki hapa githeri hiki, I mean muthokoi tunapika leo, inaivisha kwa kati ya shilingi 10 na shilingi 12.
Hey.
Chakula kitakuwa kimeiva.
Hey. Okay.
Haya, alafu pia nina swali, ukipika githeri tu inakuchukua muda gani?
Kama tuseme masaa 2 mpaka 3.
Muda mrefu sana. Haya, sasa ukitumia hii pressure cooker inakuchukua dakika 40 peke yake. Maharagwe yako itakuwa imeiva mpaka imepasuka.
Hey.
Hata muthokoi itakuwa imeiva mpaka imeanza kubondeka.
Na jiko lenyewe latumia stima.
Ni jiko la stima ndio.
Haya basi, leo unataka kutupikia nini?
Leo nataka kupika muthokoi. Na muthokoi wetu leo tunapika na maharagwe. Haya, sasa ni muhimu ukijua kesho utapika githeri cha mahindi ngumu ama maharagwe, unaloweka usiku kucha.
Okay.
Itakusaidia kutumia stima kidogo, muda mchache kuivisha chakula.
Kwa kawaida chakula hiki cha muthokoi kinachukua muda gani?
Ukiwa unapikia juu ya kuni ama makaa, kitachukua muda kama masaa 2 ama 3. Lakini ukiwa unapikia ndani ya pressure cooker, ikishafikisha pressure yake ya kutosha, itachukua muda wa dakika 40.
40.
Kwa hivyo kabla tuanze, wacha niweke mita yangu. Wacha ni set ndio tujue itakula pesa ngapi na stima ngapi.
Aha.
Okay, tutaanza na kukaanga kitunguu chetu. Haya, kukaanga kitunguu utakaanga kama umefunua kama sufuria ya kawaida. Hakuna kupika kitunguu na pressure. Kwa hivyo kupika tutapika na number 5. Okay? Number 5 ndio inaturuhusu tupike kama tumefunua hii pressure cooker.
Okay.
Lakini zingine zote ni za kupika na pressure kama umefunika.
Umefunika.
Aha.
So tukifika namba 5 sasa ni kuongeza mafuta. Tutaongeza mafuta yetu, alafu tutangoja apate joto. Haya, sasa tutaweka kitunguu chetu.
Kuharakisha kitunguu chetu kikiwe hudhurungi, tutaongeza chumvi kidogo. Sasa kitunguu chetu kinaendelea vizuri. Nataka kuongeza kitunguu saumu hapa ndani. Haya, tutaongeza ndio kiivanishe pamoja na kitunguu.
Alafu tunakoroga.
Alafu tunakoroga. Tie nyanya yetu.
Tunaongezea nyanya.
Tukoroge. Kama unatumia spices, weka kwa wakati huu. Okay. Haya. Okay, so sasa tutaongeza muthokoi na tutaongeza maharagwe.
Maharagwe.
Okay.
Tunaweka maharagwe yetu.
Nataka muangalie muone maji inafika wapi, kwa sababu tulikuwa tumeloweka. Tunataka maji yetu yakuje yafunike tu hapa juu. Isikuwe nyingi sana.
Okay.
Bora tu imefunika. Hiyo imetosha. Alafu sasa tunazungusha hivyo. Wajua ukisikia ukifunga inalia tiriri.
Na ni hivyo tu, ndani ya dakika 40 tunakula.
Haya, tuzungumzie usalama wa jiko hili.
Usalama wa kifaa hili. Watu wengi wanaogopa wakipika na pressure cooker italipuka ama itawachoma uso. Lakini hii pressure cooker venye imetengenezwa hamwezi mkachomeka. Sa pressure ikishajaa hapa kabisa, hii pin inainuka juu. Na ikiinuka juu utaona kifuniko hakiwezi funguka. Ukimaliza kupika, zungusha hiyo valve hivyo iangalie hapa ndio uvuke unatoka.
Unatoka.
Yeah. Sa unaona ni kifaa salama kabisa.
Salama.
Hizo zilikuwa dakika 40 zilizokwenda mbio kweli.
Haya, chakula kiko tayari sasa.
Kabisa.
Lakini kabla tuendelee, ningetaka kujua tumetumia umeme kiasi gani na cha pesa gani?
Tayari kuliwa.
Imetugharimu pesa ngapi kupika?
Haya, nikiangalia hii mita yangu hapa, tumetumia shilingi 9 na senti 49.
Aha.
Katika jaribio la hivi karibuni, tuligundua kwamba kupika vyakula vyako karibu vyote na jiko la presha kwa wiki itakugharimu chini ya shilingi 200. Dorka anatumia shilingi 1000 kila wiki kwenye kuni kwa ajili ya kupika. Ina maana anaweza kuokoa mpaka shilingi 800 kwa kutumia jiko la presha.
Nimeona kule tulikuwa tunaenda gharama.
Haya, sasa pressure cooker yetu imeisha steam. Wacha tufungue. Haya, chakula chetu kimeiva. Haya, sasa acha tupakue tukule. Tusikie kinaonjaje. Karibu sana.
Niongeze chakula.
Wewe ni wale watoto.
Tamu kweli. Tamu kweli.
Haya, karibu.
Asante.
Haya.
Unaonja?
Iko sawa. Iko tamu.
Ha. Yaani mlo inaendelea hapa na siko. Yaani chakula inanukia.
Umeitwa na mapua.
Tony, ndio maana utoki hapa. Nipatie, nipatie.
Wacha nikuongezee kidogo.
Kidogo tu.
Ngoja tu, haya, shika.
Upishi mzuri.
Nipe, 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 nipe.
Karibu, karibu, karibu.
Chakula kizuri.
Ita.
Tumefurahi sana kwa shamba lako.
Mimi nimeshukuru sana.
Dorcas, usimzoeshe Tony kumwambia oh kuja, oh kuja ndakupikia muthokoi. Ataishi hapa. Peter, sasa tukikuja avocado zako zitakuwa ziko vipi?
Zitakuwa mzuri, tabada mzuri.
Tony.
Haya basi, Agnes, asante sana, shukrani, unafanya kazi nzuri.
Hata mimi nimeshukuru.
Tony, hapa kazi yetu imekwisha. Kwa hivyo tutakutana katika shamba
lingine.